E bwana, kone kusifia tusifie na kone kuelimisha tuelimishe. Iko haja kama nataka mziki wa Bongo Flava kufika mbali, basi lazima tukubaliane. Kone kusifia tusifie na kone kuelimisha tuelimishe. Juzi mmoja kati ya memba wa WCB, Kim Kiando, my uncle, mjomba wangu kabisa huyu kutoka Dihombo, alicomplain jinsi gani wasanii wa Bongo hawapewi thamani. Leo msanii wake ameachia nyimbo. Ameachia nyimbo, unajiuliza hii nyimbo inakwenda kushindana international au nyimbo ameimba sababu ya soko la ndani? La kwanza. La pili, models aliowatumia kwenye nyimbo yake ni models wa wapi? Video vixen nasema sijui video king ni wa wapi? Huwezi kufanya video unachukia mamodo kutoka ng'ambo, kutoka nchi za jirani, alafu tena unataka watu wa Bongo wa kusupport nyimbo. Angalia Davido, nyimbo zake zote anazofanya anatumia eza wana asilimia kubwa, asilimia 90 wa Nigeria wana participate katika video zake. Lakini msanii wenu asilimia 80 ya models wanaotumia kwenye video zake wanatoka nje, kama sio Kenya, South Africa, kama sio South Africa, ng'ambo. Kwa hiyo kuna vitu anavifanya jamii inashindwa kumsupport kwa sababu wanaona mbona kwenye riziki anatoa nje, alafu sisi anataka tumsupport. That's one. Second, unapotoa nyimbo lazima udili na vitu vitatu. Cha kwanza, dili na audience, una target audience ya aina gani? Ya pili, lazima nyimbo yako iwe na maudhui ambayo yatakuwa yafungamani na upande wowote. Yaani mtu wa Nigeria anaweza akasikiliza, mtu wa wapi anasikiliza, mtu wa wapi anasikiliza. Then ya tatu, way of promotion. Bado ana idea zile zile za kiloko za kufanya promotion. You have to change, my brother. Game imebadilika. Njoo ukae na sisi wasomi tukueleweshe namna gani unakuwa na strategies za kuweza kupush muziki wako international. Davido ameajiri wasomi zaidi ya 15. Kila anapotoa project yake anakaa na timu. Zama zimebadilika. Huwezi kukaa na watu wamemaliza darasa la 7 mbumbumbu ukafanya nao kazi. No. No, kina Don Fumbo weka pembeni, kina Idi Santos weka pembeni, kina nani weka pembeni. Tuite wasomi, tukae chini, tukutengenezee, tukucholee njia za kufanya promotion muziki wako uweze kufika mbali. Failure to do that, utakuwa unajilaumu kila siku na unawalaumu wa Tanzania hawakusupport kwa sababu hautaki kuwaza nje ya box. That's all. Wasomi wako wengi wamegraduate, wape nafasi. Don Fumbwe, kaa pembeni. Wewe umesomea uhasibu lini? Unajua journal entry wewe? Unajua journal entry? Ah, acha zako.